Mwingine tunamuonea bure shetani. Kibarua ulicho nacho ni cha kuishi na binadamu. Shetani mwache tu, alishaasi, alishalaaniwa, lakini kibarua kigumu ulicho nacho ni huyo. Maana wewe huna shida, tatizo liko na jirani. Wewe huna shida kabisa, jirani. Ndio maana tumekuwekea mambo 7 uyajue. Uyajue yatakayokuwezesha kuishi na huyu kiumbe. Pasua kichwa. Amen. Hallelujah. Ndio maana nilikwambia miongoni mwa hao viumbe ndio mmoja mkeo, mmoja mtoto wako, mmoja mumeo, mmoja mwanakwaya mwenzako, mmoja msharika mwenzio, mmoja muumini mwenzako, mmoja ndio mchungaji wako. Hao hao. Pasua kichwa. Ndio maana jana nikawa nakuchambulia mapungufu 4 alionayo kiumbe huyu. Sio wewe, jirani yako. Ana mapungufu mangapi? 4. Nilikwambia mapungufu la kwanza ni kiumbe ambaye anaamini hakosei. Hata akikosea amekoseshwa na jirani. Sio yeye. Yeye hakosei. Ndio maana nilikwambia kwenye kinywa cha kiumbe huyu ukilisikia neno nisamehe, nimekosa, sijajiona, neema ya Mungu imemtembelea. Yaani huyu kiumbe ni shida, tabu. Tukasema mapungufu ya pili, huyu kiumbe anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa. Sio yeye kuhudumia, yeye kuhudumia wengine akipata nafasi, ila nyie kumhudumia ni lazima. Ndio maana huyu kiumbe ukitoka asubuhi mpaka jioni ni kulaumu kwa nini hapati huduma, ni kulaumu serikali haijajenga barabara hapa, serikali sio haijafanya nini, serikali. Unamuuliza unalipa kodi? Sasa we hiyo nayo ha. Yaani anataka shule nzuri bila kulipa kodi, barabara nzuri asilipe kodi. Yaani vitu wakimudai kodi wanakuja na virungu na pingu na makufuli kufunga maduka kuchukua kodi kwa kiumbe huyu. Yeye anataka huduma nzuri asizozigharamia, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana nilikwambia kwa nini matatizo yako mengi kwenye ndoa, kwa sababu wamekutana viumbe wawili ambao kila mmoja yuko pale kutaka huduma ya mwenzake. Kijana anasema nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa nitakuta nguo zimenyoka, nikioa ananipikia chakula, nikioa. Na dada naye anasema nikiolewa atakuwa ananipeleka saluni, nikiolewa ananipeleka duka la nguo, nikiolewa natoka naye out, nikiolewa. Kwa hiyo kila mmoja yuko pale anataka huduma, kwa sababu anaamini yeye yupo duniani ili kuhudumiwa. Ndio maana jana nilikwambia mwanaume akioa tu ghafla anakatika mikono, ghafla anakatika miguu, ghafla anakatika kila kitu. Saa ile ile mchungaji ameshasema nimekupa mke wako nenda, mikono inakatika hapo hapo, miguu inakatika hapo hapo. Yaani anakuwa hana mikono tena, hana kila kitu tena, anaenda yani ni Kiswahili cha Mbeya cha nyumbani wanasema kibutu, yani kila kitu kimekatika. Anafika nyumbani anaanza kusema kanichotee maji, yani yeye hana mikono, nitengeneze juisi, yeye mikono hana, kaniletee hiki, yeye miguu hana, yani hiki, yeye ni kwa, yani anageuka linakuwa limudoli kwenye nyumba, hawezi kutikisika, hawezi kufanya chochote. Wengine ndio wale ambao nilisema anafika mahali hata kienda kulala hawezi kushusha neti, analala kitandani kama maiti iko mochwari. Anamuita mke wake, nishushie neti, nifunike blanketi. Anaamuka asubuhi, amuka mama kachemshe maji, kafanye hiki. Yeye ghafla mikono imekatika. Haleluya. Na ndio maana angalia mafundisho mengi, kwa sababu wahubiri wengi ni wanaume. Angalia mafundisho mengi mengi ni kuwasimanga wanawake. Na ndio maana hata mwandishi aliandika Biblia, kwa sababu wengi walikuwa wanaume. Angalia hata jinsi walivyoandika kwenye Biblia.
Mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivi unafikiri angeandika mwanamke, angesema mwanamke mpumbavu? Na yeye angesema mwanaume mpumbavu anamuzesha mke wake kwa kumrundikia mikazi. Kwa hiyo dunia imekaa mkao, ina wanadamu ambao wamekaa mkao wa kufanya nini? Ndio maana jana nimekuuliza, uliwahi kuona mwanaume anatoa talaka kwamba mke wangu huyu nampa divorce kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, napiga deki anakataa kuingia, natandika kitanda namshushia neti anatoa, nafanya hiki namhudumia. Uliwahi kuona divorce ya namna hiyo? Mwanaume anatoa divorce anasema hanipiki, hanifuli, hani. Unamuuliza, we mikono huna? Biblia inasema nitakuletea msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Huyu ni msaidizi, na we ukifanya na yeye afanye. Hii ndio Biblia. Ndio Biblia. Na maandiko huwezi kuyahariri, vinginevyo kaandike ya kwako, Agano la Tatu. Na hii ndio shida iliyomkuta babu yetu Adamu. Mpaka Eva anadanganywa na nyoka, alikuwa peke yake. Limjamaa limekatika mikono miguu, aliwezi kwenda kuokota matunda, aliwezi kwenda kwenda nini, limekaa kwenye kivuli. Eva naye peke yake anachuma peke yake, ndio nyoka anasema oya, kuna na huu hapo, mbona na wenyewe umeiva? Hey, eti wanasema Mungu mjanja alijua mkila mta yuko peke yake, ya mazungumzo yako peke yake. Jamaa yuko kwenye kivuli. Hivi Adamu angeongozana na mke wake, nyoka angepata nafasi? Nafasi zingine unazifungua we mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya. Sasa we unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi? Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe kwamba kwenye hiyo pesa hiyo inunue kila kitu? Alafu mama nakwambia, baba, hii haitoshi, we jiongeze. Jiongeze. Mwanamke tumia akili. Unamruhusu mke wako ajiongeze? Unamruhusu? Subiri utakaporudi jioni, utakuta kuku wako kwenye hot pot na hips zao. Utakuta kuku wako pale wameenea, pilau limeenea, juisi imeenea. Ndio sasa uanze kufanya mahesabu, 200 ilete kuku, ilete nini, ilete kila kitu. Ametumia akili. Utakuja kuyaona matokeo ya akili yake wakati vinaanza kuzaliwa vitoto pale nyumbani. Wewe una kichwa cha tikiti, vinazaliwa vitoto vina kichwa cha papai, vina kichwa cha nanasi. Ndio najiuliza, hiki kichwa cha mviringo kimetoka wapi? Sisi kwetu tuna chogo, aka hakuna katoto toto. Uliposema tumia akili, ndio vichwa hivyo vinazaliwa. Usihoji uumbaji wa Mungu, uliyataka mwenyewe. Amen. Na nilisema jana, sisemi haya nikimaanisha kwamba wote mtabadilika. Najua wako wanaume sugu, wako wanaume hata hivi nasema hapa wanasema ushindwe. Sishindwi, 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 sishindwi katika jina la Yesu. Hata ukiniambia nishindwe, hashindwi mtu hapa. Nishindwe kwani huyo mke sio mke wako? Kwani unamzesha mtoto wa watu? Utakuja kuishi na kikongwe, watu waseme ulioa wapi bibi huyu? Ulioa kikongwe huyu? Kumbe umemzidi na miaka, ili umemkongorosha kwa mekazi. Wanaume, maana kuna watu wanasema kwa mafundisho haya kesho siji. Na mimi najua, ndio maana nimeona nikuangushie yote, uende nayo, hata usipokuja kesho wewe tumemalizana. Kwa Hayo mapungufu ya kiumbe anaitwa mwanadamu, anaamini yeye yupo duniani kwa ajili ya kufanya nini? Kuhudumiwa, sio kuhudumia wengine. Ndio wale ambao jana nimekwambia mpaka ulemavu huu umeingia kanisani. Mtu anasema, mchungaji, na shida, naomba mtumishi wa Bwana ufunge siku 3, maana tatizo langu ni kubwa. Yaani wewe ufunge, yeye aendelee kula sime, yeye aendelee kwenda kula nyama kitimoto pale, nyama nguruwe pale wanachoma hapo njiani hapo, yeye ndo aende huko anakula, anasema mchungaji wangu kafunga siku 3. Yeye anaendelea kula, wewe ndio ufunge umuhudumie. Unajua kuna watu wengine hata hapa tu tukisema tuingie kwenye maombi, kuna watu wengine hawaombi hata. Anageuka yeye mlinzi kuangalia wengine. Mnapoomba so wenzake wanaomba, yeye yupo tu. Anataka kuhudumiwa. Hao ndio viumbe unaotaka kuishi nao. Lakini jambo la tatu, nimalize ili niendelee na somo langu. Jambo la tatu ambalo ni mapungufu ya jirani yako. Maana wewe huna shida jirani. Mwanadamu huyu kiumbe anaamini mtu anayestahili kuitwa mtu ni yeye. Yaani nyie wengine wote viwingu tu. Nyie wengine wote hamna lolote. Yaani mupo tu kumaliza oksijeni yake. Yaani mtu ni yeye. Si unamwona hata jirani yako alivyokaa mkao? Unauonaje mkao wake? Hakuna aliyemwamrisha. Lakini wote hapa, hata hivi nimesimama hapa, anasema yani wahubiri wengine, yani wangenipa mimi. Hata kama kifika hapa kutafuta Mathayo atatafuta wiki, lakini yani yeye koko na elimu yako na nini na koko, unaimba hapa sijui nani hapa, lakini bado anaona aliyestahili kuwa mchungaji hapo ni yeye. Hajasoma Bible, hawezi hata kuhubiri, hata kutafuta tu kitabu cha Yeremia kiko Agano la Kale au Jipya, hawezi, lakini bado anaona. Ndio maana wakati mwingine mkiwa na uchaguzi kanisani mnachagua wazee, anaamini tu kabisa miongoni mwa wazee mimi lazima niwemo. Anashangaa sasa hakuna aliyetaja jina lake wala hata hajaguswa, hata mchungaji hajamteua. Anatoka hapo wanasema uchaguzi umeendaje? Anasema hovyo sana. Yaani tumeweka wazee mashati tu, wazee hata hawana uelewa, wazee si, yani yeye. Mkisema jamani kiongozi wa praise kusifu na kuabudu wa kwaya awe furaha, anasema huyu huyu yeye. Yeye anaona ndio mtu. Wewe hujaona watu ikifika wakati wa uchaguzi, hata kwenye makanisa ngazi za juu, kuna makanisa mpaka watu wanaingia kwenye vita. Na akichaguliwa mwenzake yeye amekosa, anaanza kuwa mchimba mashimo wa kumchimbia kiongozi mwenzake. Anamchimbia, anamchafua, lakini kinachofanya amchafue eti kisa kwa sababu yeye aliyestahili hajakaa pale. Rafiki, fika mahali ujue hata wenzako ni watu, hata wenzako Mungu anawaita, hata wenzako Mungu anawatumia. Sio lazima wote tukae kwenye nafasi moja. Tunatafuta wazee wa kanisa 7, kanisa lina watu 1000. Hasa watu wote tutakaa kwenye hizo nafasi? Amen. Hivi wote tutakuwa watu wa kusifu na kuabudu? Lazima wawepo wachache wasimame kwa niaba yetu, watu waabudishe, watu ingize katika mambo ya kiroho. Mungu ametenga watu wa namna mbalimbali. Lazima uheshimu wenzako pia. Lazima uheshimu vipawa vya wengine pia. Kuna watu wengine kanisani hawana kazi zinazojulikana, lakini wanafanya kazi. Siku ya mwisho nakuja watu watakuja kushangaa. Kuna watu taji zinang'aa kuliko wale tuliowaona, kuliko wale tuliowatarajia, kuliko wale tuliofikiri huyu taji yake itang'aa. Mgogo alikuwa anaitwa huku huku na kule, lakini utakuja kushangaa kuna watu hata majina yao kanisani hayatajwi.